Nimekupa hapo awali ni kwamba vuta nikuvute kati ya serikali na madaktari nchini bado inaendelea. Japokuwa mahakama ilitoa amri kwamba pande zote mbili zianze mazungumzo, mazungumzo hayo sasa yamegonga mwamba. Waziri wa afya amejitenga na mazungumzo, huku madaktari kwa upande wao wakisema hawatatishwa. Helena Aura anaarifu.
Fahali wawili wanapopigana nyasi ndio huumia, na hivi ndivyo taswira inajitokeza katika hospitali kadhaa nchini. Huku muungano wa madaktari wa KMPDU kuwahimiza madaktari wao wasirejee kazini, mambo yanaonekana sivyo katika hospitali ya Mama Lucy.
Huu mgomo wa madaktari ingawapo upo ndio, lakini madaktari wa Mama Lucy hospitali bado hawaja kazini 70%.
Katika hospitali ya Mama Lucy huduma zilionekana kurejea.
Huduma ya leo nimehudumiwa, lakini yani wanaenda polepole, sijui ni kwa nini. Nimeingia hapa asubuhi lakini nimetoka hapa saa 9.
Kwa hapa kwa maternity ward, nileta mama juzi na alijifungua salama, watoto wawili, lakini anahudumiwa sawa, sijaona shida yote, lakini wananiambia madaktari ndo hawako, wale wenye wako ni sijui wanaitwaje, but they are doing well.
Mojawapo ya matakwa ya madaktari ni kupewa bima ya afya ambayo sasa kaunti ya Nairobi inasema imeshawapa.
Tumetibiwa, tumeshughulikiwa vizuri, isipokuwa kulikuwa na delay.
Kufikia sasa, kaunti ambazo bado hazijatimiza bima ya afya kwa wahudumu wa afya wao ni Garissa, Wajir, Lamu, Taita Taveta, Tana River, Migori, Nyamira, Trans Nzoia na Narok.
Na madaktari wetu na pia wauguzi wetu, na tunawashukuru sana kwa sababu madaktari wetu wengi wako kazini. Vile niliwaambia warudi kazini, wamerudi kazini wengi. Wale ambao hawajarudi kazini tunasubiri waamue vile wanataka, lakini sisi tumesema kama kaunti ya kwamba tutahakikisha mahospitali yetu yana madaktari.
Kufikia sasa, serikali na muungano wa madaktari bado hawajakubaliana na mkutano wa jana uliweka wazi tofauti zao. Mkutano mwingine kati ya pande hizo mbili inatarajiwa kuwa Aprili siku ya 3. Helen Aura, NTV.
Kutokana